MNAIFAHAMU ECSACON? East Central and Southern Africa College of Nursing. Nchi zinazounda ECSACON hizo hapo nafikiri zinaonekana. Hapa kuna mambo ya objectives za ECSACON ni kupromote na kustrengthen professional excellence through development of programs that will strengthen nursing and midwifery education, practice, research, leadership and management. Kwa hiyo na major aim ni kuwaita pamoja wauguzi kutoka East, Central and Southern Africa kwa ajili ya kushare experience. Kuna structure hapa kwamba katika kila nchi kuna mwakilishi na niliyesimama hapa ndio mwakilishi wa ECSACON Tanzania. Kuna chapters, na kwenda haraka haraka maana nimepewa muda mfupi kweli. Na members wa ECSACON kuna regulatory bodies, nursing and midwifery associations au union. Kuna nchi ambazo sasa hivi zina union. Karibia nchi zote za East, Central and Southern Africa wana union. Tumebaki nafikiri Tanzania, sijui kama kuna nchi nyingine. Alafu kuna individual members na kuna faculty nne ambazo ni education, clinical practice, leadership and management na research. Hizi faculty ukijiunga unachagua mwenyewe ni eneo gani ambalo una interest. Tuna partnership na watu mbalimbali ambao kuna COSECSA, CANECSA, ECSACOG. Hawa CANECSA na COSECSA kuna wale shirikisho la watoa dawa ya usingizi na ganzi, na wenyewe wana koleji yao pale. Kuna obstetrician wana koleji yao na kadhalika na kadhalika. Lakini pia tuna partners na Jhpiego, Amref na wengine. So far ECSACON imeshaanzisha mafunzo ya fellowship. Mafunzo ya fellowship ni yale mafunzo ambayo kuna hospitali zinachaguliwa kutokana na sifa, na anayetaka kusoma anakwenda pale kwa ajili ya kusoma programu ambayo ameichagua, na anakuwa pale, anakuwa na mentor wake. Kwa hiyo biashara ya kwenda darasani huwa haipo, masomo yanafanyika clinical area na mentor anakuwepo, isipokuwa mitihani inakuja kufanyika kama kawaida. Kwa hiyo fellowship zimeanza katika nchi nyingine. Sisi bado tuna process kwa ajili ya kuanza fellowship, kwa sababu tulipopeleka kwenye baraza la uuguzi na ukunga, wajumbe walitaka kwanza tuangalie mitaala ya hizo program kama inafanana na mitaala yetu ya hapa nchini, ili huyu mtu akitoka asije akapata changamoto kwamba unajua kwenye fellowship kulikuwa na mapungufu, na kama ile mitaala itakuwa na tofauti kidogo, basi tuhakikishe tunaihuisha ile iweze kufanana. Kwa hiyo so far kuna critical care nursing, midwifery, neonatal care na chronic diseases management. Hizi ni fellowship ambazo nchi nyingine wameanza, lakini nafikiri na sisi soon tutakuwa tumeshamaliza kuhuisha hizo curriculum na sisi tutaanza fellowship. Na sisi tumetaka tuanze eneo la neonatal, lakini kuna assessment za vituo zitafanyika na watu watakwenda kusoma pale kwa vitendo. Na pamoja na hayo kuna upcoming fellowship ambazo ni perioperative care. Tumesema kwamba sisi huku tunaanza haya diploma ya theater management, lakini hata kwenye fellowship itakuwepo, na pia anesthetic care. Kwa hiyo hizi ni fellowship ambazo zitaanza, lakini kuna na proposed programs nyingine ambazo pia zitaanza. Makao makuu yako pale Arusha. Lakini nilichotaka kuwaambia ni kwamba kunafanyikaga mikutano mbalimbali katika ECSACON. Mwaka huu Septemba 11 mpaka 13, 2024 kutakuwa na scientific conference pale Maseru, Lesotho. Mwaka jana tulikwenda Eswatini. Sasa Eswatini ilikuwa ni quadriennial meeting, kwamba kunakuwa na mikutano ile ya kila baada ya miaka 4 ambapo na uchaguzi unafanyika, lakini in between kunakuwa na scientific conference. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa na scientific conference Lesotho 11 mpaka 13. Kwa hiyo na tunatakiwa kujisajili.
Kama we ni ECSACON member unajisajili mapema kabla ya tarehe 30 Juni kwa dola 150. Nani ECSACON member anajisajili kwa dola 250. Na members kutoka nje ya nchi wanajisajili kwa dola 400. Na kuna subtheme hizo hapo. Kama watu unaweza ukatuma abstract yako. Na Tanzania chapter kuna new registered members ambao wamelipa 18, lakini tuna members 131 ambao hawajalipa. Old members waliolipa 19, ambao hawajalipa 99. Kwa hiyo jumla tuna members 267, lakini waliolipa ni 37 tu. Tunatakiwa tulipie, na malipo ni kama ifuatavyo. Kwanza, unapotaka kujiunga kuna hii email hapo unaweza ukatuma kwa ajili ya kuomba registration, lakini unapojiunga kwa mara ya kwanza unalipa dola 30. Annual subscription ni dola 20. Kwa maana hiyo hawa wenzetu hawa ambao hawajalipa hawa 230 wanatakiwa walipie dola 20 annual subscription ili tuweze kuwa full member. Na kuna special discount wao watakaolipia kabla ya Septemba 2024 kujoin kwa dola 10. Kwa hiyo nawahamasisha sana kwamba jamani, hii ndio opportunity tukaonane na wauguzi na wakunga wenzetu katika hizi nchi 16 ili tu, lakini pia tu na kupanda ndege kwenda kuona nani. Jamani, hivi wewe unaweza ukaondoka tu hapa, mimi naenda zangu Lesotho, si utaulizwa unaenda kufanya nini? Lakini kwa kutumia hii ni utalii pia, eh? Unakwenda una nani. Jamani, nawashukuru sana manake muda umeisha. Nawashukuru kwa kunisikiliza.
Asante sana, naona dakika 3 umezitumia.